Msemo usemao usipoziba ufa utajenga ukuta, na pia upo ule usemao kinga ni bora kuliko tiba. Kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imedhamiria kuongeza wigo wa ushiriki wa wananchi na wadau katika kutambua na kutatua kero katika utoaji wa huduma na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambazo zikiachwa pasipo kutatuliwa au kupatiwa ufumbuzi zinaweza kusababisha kutokea kwa vitendo vya rushwa kwenye jamii husika. Utekelezaji wa programu hii unafanyika kuanzia ngazi ya kata kwa kuitisha na kuendesha vikao na wananchi na wadau mbalimbali wanaohusika na kutoa ama kupokea huduma za jamii, pia kusimamia na kutekeleza miradi ya maendeleo.
Binafsi kwanza nimeweza kuitambua TAKUKURU na kazi zake. Nimegundua kwamba ni chombo kizuri, chombo ambacho kinafuatilia maisha ya wananchi wake, lakini pia ni chombo ambacho hakipendi wananchi wapate shida katika nyanja mbalimbali za kutafuta haki zao kama wananchi wa Tanzania. Tumejaribu kuzungumza kwa habari ya kero za upande wa afya, upande wa barabara, upande wa miundombinu na mambo mbalimbali yanayozunguka eneo letu la kata ya Bangwe. Nina imani mara baada ya kikao hiki, jambo la kwanza tutaenda kuelimisha jamii inayotuzunguka na kuwapa matazamio mema, lakini pia na wao pia watambue kwamba TAKUKURU ipo karibu na wananchi, TAKUKURU iko karibu na watu, na ni chombo ambacho kinathamini wananchi wake na kufuatilia maisha ya watu na kusaidia zile kero ambazo wanakutana nazo siku hadi siku katika sekta mbalimbali zinazowazunguka.
Kero ya ardhi ni shida, kwa sababu mimi ni mjumbe pia wa Baraza la Usuluhishi la Ardhi. Kero ni kubwa sana na nitashukuru iwapo itatekelezwa, lakini kwa imani nilionayo ya TAKUKURU Rafiki itafuatilia na hii kero itapotea. Nimeshukuru sana na kufurahi sana TAKUKURU Rafiki kuja hapa kutuelimisha, na nina imani sana na chombo kama hiki. Huwa mara nyingi kinatusaidia sana, na ninaamini yale yote yaliyozungumzwa katika kikao hiki TAKUKURU Rafiki itatekeleza na itayafuatilia na majibu tutayapata. Nina imani sana na chombo hiki.
Kikao hiki katika mtindo wa TAKUKURU Rafiki kimekuwa kikao kizuri sana ambacho ikiendelea hivi kinaweza kikatoa matokeo halisi na kutatua kero kwa nchi yetu kwa kweli, kwa sababu kupitia kikao hiki leo wananchi wameweza kuibua kero mbalimbali, hususan migogoro mikubwa ya ardhi katika kata yetu hii ya Bangwe na mitaa yetu hii mitatu ya Katonga, Buteko na Kamala. Lakini vile vile wananchi wamevunja ukimya juu ya masuala ya michango mingi mashuleni na wakati wanaambiwa elimu ni bila malipo. Lakini vile vile wananchi sasa wanaanza kuwa na uelewa wa kutosha, wamezungumzia mpaka kuchelewa kwa kukamilika kwa mradi wa zahanati. Kwa kweli kikao hiki kimekuwa na tija kubwa, kimekuwa kizuri. Matarajio yetu baada ya kikao hiki, naamini kabisa haya mambo tuliyoyaibua kama kero, hususan migogoro ya ardhi, ucheleweshaji wa upatikanaji hati, watu kugonganishwa kati ya mtu wa asili na mtu ambaye amegawiwa na halmashauri, sasa anakwenda kupatiwa ufumbuzi kwa sababu tumekubaliana, tumejiwekea na muda wa ufuatiliaji na wahusika wa ufuatiliaji, kwa maana ya sekretarieti yetu tuliyoiunda hapa, lakini na viongozi wa TAKUKURU, na tumewalenga wahusika ambao wanaweza kutupatia majibu ya moja kwa moja. Kwa matarajio yangu kama kaimu mwenyekiti katika kikao hiki kata hii ya Bangwe, naamini kwamba sasa kero mbalimbali zinakwenda kupatiwa ufumbuzi na naamini mambo yanaenda kuwa mazuri.
Vitendo vya rushwa katika utoaji wa huduma husababisha kukosekana kwa huduma bora. Shiriki katika kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki ili kwa pamoja tudhibiti kero zinazoweza kusababisha vitendo vya rushwa. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.